Hey, I can see we are live. I can see we are live. Welcome, welcome, welcome. Welcome to the VOO TV Primetime Show. Another magic moment, another beautiful day. Thank you very much. Thank you very much for tuning in. Yes, yes, the alarms are going off. Thank you. Na karibu sana kwa show ya leo. Welcome, welcome, welcome. I'm going to give you some time to just tune in. Remember, today's broadcast is live streaming here on VOO TV YouTube channel, the Nelson Mike Podcast YouTube channel, and also on Twitter at VOO Television. Karibuni, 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 karibuni. Today, I'm doing the VOO TV Gulf Workshop. And I can see watu wameanza kuingia. Kate Moiro, karibu, karibu. You're the first one today to join. Karibuni, karibuni, karibuni. And today I'm specifically doing this workshop for Kenyans who are working in Lebanon. Okay, but also I will touch on Saudi Arabia tukiendeleaga. Karibuni, karibuni. Wale ambao wanaingia, Kate Moiro, Maginjeri, ukiingia hapa unajiintroduce. Let me know where you're watching this broadcast from. Okay? Show ya leo ni show ya muhimu. Show ya leo ni show ya kuelimisha watu. I've been saying the reason why, hey, watu wameanza kuingia kabisa. Let me see. What is here? Helen is here. Ellie is here. Karibuni, karibuni. And by the way, do me a favor. Ukiingia hapa, just let me know where you're watching from. Okay? Are you in Kenya? Are you in Gulf? Are you in America? Are you in Europe? Just let me know where you're watching from. Okay? Well, otherwise you're going to be pretty busy today. We have a lot of things that we are going to be sharing with our community. Again, this is the VOO TV Gulf Workshop. Na specifically nataka leo niongee mambo za Lebanon. I will also touch on some cases ambazo niko nazo za Saudia, lakini most on top of my list leo hii ni Lebanon. Kwa hivyo, if you're coming here, like this broadcast, make sure that you share. And if you're new to VOO TV, just subscribe to the channel, depending on where you're watching from. Kama una watch ukiwa hapa kwa VOO TV YouTube, kama those who are watching on the Nelson Mike Podcast YouTube channel, and those who are watching on Twitter at VOO Television, you can make a point of following those platforms, subscribing, and joining this train as we continue to grow. Niliwaambia, I'm here not to be famous, but I'm here to make an impact. I'm here to educate. I'm here to teach. Nacho naambia mi kwangu specifically here on VOO TV. If I try to talk about some other nonsense which is going on, like stuff that is not making us grow mentally, that is not making us grow morally. I don't go with the hype. I don't jump with hype. I don't do that. I'm here specifically to educate. I'm here specifically to teach. And I'm here to specifically make an impact. If my content is not touching on those areas, then trust you me, I'm wasting my time. And the most valuable asset that I have is my time. I value my time. Fatma Nasmiyu, karibu, karibu, karibu. Leo tumekuja hapa kuelimishana. Na as I proceed, ni wangapi wana watch show ya leo ambao wako Lebanon? If you're in Lebanon, let me know. Inua mkono juu. Kama uko Lebanon, inua mkono juu. Kama uko Lebanon, yes, Eli, perfect. Niko na Elinya. Anasema ndani from Lebanon, Nelson. Imagine ukienda kwa ofisi, haupewi change, haupewi chance ya kuongea, ni Mungu tu asaidia watu wake. Okay. Okay. Thank you. Nani mwingine? Wale ambao wako Lebanon, kama una watch ya leo na uko Lebanon na kuna kitu ambacho unapitia na kuna kitu ambacho ungetaka kuambia watu, Please type kwa comment kwa sababu sasa tutaanza kazi. Let me get straight into it. Let's have a look at this case. Hii kesi ni kesi ambayo ilikuwa, I think ni Citizen TV. But let's have a look at this case first.
Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, mbali na hao ni kwamba familia moja iliyoko mtaa wa Langas mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, inahofia maisha ya mwanao ambaye wanadai anapitia mateso nchini Lebanon. Msichana huyo alisafiri nchini humo kusaka ajira, ila sasa anadaiwa kudhulumiwa na mwajiri wake. Na kama anavyoarifu John Wanyama ni kwamba familia hiyo inaililia serikali kuisaidia kumrejesha msichana huyo nyumbani.
Lea Nyawira inaishi kwa hofu kuwa huenda mtoto wao akapoteza maisha nchini Lebanon iwapo hatarejea nyumbani haraka iwezekanavyo.
Na huyo mtu amepiga hii mtoto mpaka naumiza. Mtoto anasema naumwa na kifua na tumbo. Sasa tunaona kama hakuli chochote. Sasa naomba usaidizi, mnisaidie mtoto yangu arudishwe.
Lebanon mwezi wa 6. Akianza hiyo kazi alianza na kuteswa, akacomplain kwa maagent wake lakini hawakumsaidia. Alikuwa anapewa chakula imelala, imeoza, hadi chai. Keki akipewa asubuhi anapewa yenye imeharibika, mkate anapakiwa Blue Band yenye imewekwa mate.
Mwajiri wake anasema atamwachilia mama huyo iwapo tu atarejeshewa shilingi 200,000, pesa anazodai kumlipa wakala aliyempeleka Lebanon.
Amekuwa nyeusi na ni mtu ni brown, akavalishwa kwa kitu ingine kubwa. Tuliongea tu kidogo, hata si kusema mengi, akanyang'anya, akachukua simu.
Sababu anapigwa huko na anateswa, hata chakula ananyimwa. Na maagent hakuna chenye wanatusaidia. Ya mwisho walituambia twende kwenye tunataka. Jua wanajua hakuna chenye tutawafanyia, hatuna uwezo.
Msichana huyo alikamatwa na polisi na kurejeshwa kwa mwajiri wake baada ya kutoroka.
Akicomplain kwa maagent wanasema bora ajepigwa. Sasa ilifikia point akaamua kujitetea, akatoroka, wakamshikia kwa gate.
Mimi sikujua ati iko watu wanatesa watu. Najua sasa sisi hatunaanga kitu ya kuweza kujua naye. Na yeye alienda kusema, aliniambia anaenda kutafuta kazi.
Juhudi zao za kutafuta msaada kwa afisi za serikali na wakala aliyempeleka mtoto wao Lebanon, ambaye ni tegemeo kwa familia hiyo, zimegonga mwamba. John Wanyama, Runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.
Naam, tunatumai kwamba kilio chao kitaweza kusikika.
Okay. Hiyo ni ripoti ya Citizen TV. Wacha niambie watu wa Citizen kwanza. And because these major networks, you come here and you also come to VOO TV and you get your stories from here, and then you go and follow up with families. You know how this goes. Hiyo kesi ambao vile mumeripoti, that's poor journalism. Tuanzie hapo. That's poor journalism. Nitaambia kwa nini. Mnasema kuna msichana ambaye anateswa Lebanon, hamjamtaja jina. Hiyo ripoti yote imepatiano hapo, hakuna jina imetajwa. Ukweli ama si ukweli? Ukweli ama si ukweli? Let me ask the viewers. Umesikia kuna pahali imetajwa huyo msichana anaitwa nani? That was a 2 minutes, it was a 2 minute report. Lakini mumesikia kuna pahali imetajwa huyo msichana anaitwa nani? That's poor journalism. You don't mention the name of the victim. Mnatuambia pahali ametoka and you show us the family. Number two, mnasema agency. Jina ya agency hamkutaja. I mean, what is this? In fact, I'm using that segment as a perfect example. And you folks at Citizen TV, and I know you have a lot of people who, sourcing for news, and you also come to VOO TV and you source these news about what ambao wako Gulf. I know that all these major networks in Kenya, you do that. This is Siri. I know that. Okay? But Umetuambia kuna msichana na anateseka, hatumjui jina. Let's watch this thing again. Those what let me see now, Rebecca Njeri ameingia. Let's watch this thing together. Msikie, tunaambia kuna msichana Lebanon anapitia changamoto, okay? Whatever, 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 whatever. Hatujaambiwa jina na hatujaambiwa jina ya agency. So how is that supposed to work? Let me play that thing again. Wacha nicheze hii video tena. Let's watch this video again.
Nairobi.
Na mtazamaji, mbali na hao ni kwamba familia moja iliyoko mtaa wa Langas mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu inahofia maisha ya mwanao ambaye wanadai anapitia mateso nchini Lebanon. Msichana huyo alisafiri nchini humo kusaka ajira, ila sasa anadaiwa kudhulumiwa na mwajiri wake. Na kama anavyoarifu John Wanyama ni kwamba familia hiyo inaililia serikali kuisaidia kumrejesha msichana huyo nyumbani.
Lea Nyawira inaishi kwa hofu kuwa huenda mtoto wao akapoteza maisha nchini Lebanon iwapo hatarejea nyumbani haraka iwezekanavyo.
Na huyo mtu amepiga hii mtoto mpaka naumiza. Mtoto anasema naumwa na kifua na tumbo. Sasa tunaona kama hakuli chochote. Sasa naomba usaidizi, mnisaidie mtoto yangu arudishwe.
Lebanon mwezi wa 6. Akianza hiyo kazi alianza na kuteswa, akacomplain kwa maagent wake lakini hawakumsaidia. Alikuwa anapewa chakula imelala, imeoza, hadi chai. Keki akipewa asubuhi anapewa yenye imeharibika, mkate anapakiwa Blue Band yenye imewekwa mate.
Mwajiri wake anasema atamwachilia mama huyo iwapo tu atarejeshewa shilingi 200,000, pesa anazodai kumlipa wakala aliyempeleka Lebanon.
Amekuwa nyeusi na ni mtu ni brown, akavalishwa kwa kitu ingine kubwa. Tuliongea tu kidogo, hata si kusema mengi, akanyang'anya, akachukua simu.
Sababu anapigwa huko na anateswa, hata chakula ananyimwa. Na maagent hakuna chenye wanatusaidia. Ya mwisho walituambia twende kwenye tunataka. Jua wanajua hakuna chenye tutawafanyia, hatuna uwezo.
Msichana huyo alikamatwa na polisi na kurejeshwa kwa mwajiri wake baada ya kutoroka.
Akicomplain kwa maagent wanasema bora ajepigwa. Sasa ilifikia point akaamua kujitetea, akatoroka, wakamshikia kwa gate.
Mimi sikujua ati iko watu wanatesa watu. Najua sasa sisi hatunaanga kitu ya kuweza kujua naye. Na yeye alienda kusema, aliniambia anaenda kutafuta kazi.
Juhudi zao za kutafuta msaada kwa afisi za serikali na wakala aliyempeleka mtoto wao Lebanon, ambaye ni tegemeo kwa familia hiyo, zimegonga mwamba. John Wanyama, Runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.
Naam, tunatumai kwamba kilio chao kitaweza kusikika.
Okay, sawa. So in the future tafadhali, this goes to Citizen na watu wengine. Kama mnakuja hapa kuripoti mambo za watu watu ambao wanapitia changamoto Gulf, patia the viewers full information. Waambie vile victim anaitwa, waambie jina ya agency, so that kama kuna office, kama ni Ministry of Foreign Affairs, kama ni Ministry Labor and Social Protection, wakuwe na information yote. Kama ni NEA, wakuwe na information yote. But anyway, when I do things here at VOO TV, I do things differently. Watu wa Lebanon, wacha tuanzie hapa. Okay? Wacha tuanzie hapa. Watu wa Lebanon. Sorry guys. Few weeks ago, nilimleta Deputy Ambassador wa Lebanon hapa kwa VOO TV. Mnakumbuka? Sikasima alikuwa hapa. Nilimleta, I brought the Deputy Ambassador wa Lebanon hapa kwa VOO TV. He was here. Mnakumbuka? And what we're going to do is, wacha niingie on my VOO TV, that's my VOO TV TikTok account. Okay. Let me come here. The best thing, wacha nifanye hivi. Give me 1 second. Give me just 1 second. I just have to adjust something. Okay.
Okay, well, welcome Vera. Niliwaletea deputy ambassador wa Lebanon alikuwa hapa VOO TV. And ukienda kwa, again, just in case kama if you haven't followed VOO TV on TikTok, you can follow VOO TV on TikTok. Account ni kubwa. Just here's my VOO TV TikTok account, ndio hiyo. Okay, it's Vo_TV. You can find me on TikTok. Let's come here kwa hii video ambayo niliwekea watu hapo when I was talking. Nilileta, I brought the deputy ambassador wa Lebanon, ndio hiyo hapo, Kasim, na nikamleta Joseph Saliba, who is the chairman, the president of all legal agencies in Saudi Arabia. Niliwaleta hapa. I always say the reason why my people perish is because of lack of knowledge. When you have no knowledge, you perish. When I'm telling people come here, I educate you, you learn. Kuna watu wako na ignorance, and the ignorance will take you nowhere. You can only fail if you have no knowledge. So, na ningetaka huu uwe mfano not only kwa hii familia, kwa hii kesi ambayo mnaona hapo, hiyo kesi ambayo nimecheza hapo ya Citizen TV. Juu pia niko na cases ambazo niko nazo za watu ambao wako Lebanon wanasema ya kwamba wanapitia shida. Let me play you the clip vile Kasim alisema alipokuja hapa on VOO TV. Let's watch this clip again. Vera, we'll go step by step.
Problem is she going to face?
So
We are here to help those Kenyans. We are here to defend those Kenyans. The consulate is here even to defend the one accused of stealing. The consulate is in Lebanon to defend the one that they are dealing in drugs and dealing in prostitutions. We are defending the girls even that they are facing criminal cases.
listen carefully.
So why a Kenyan should be afraid from her consulate? There's no reason to be afraid from the consulate. The only one who can help her, the only one who can be legally help
Hakuna Kenyan embassy. We see same conversation I hear all the time.
is her So this is our message for them, Nelson, and for
The family.
the Kenyan sisters here in Lebanon.
Man, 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 man. For everyone.
And our promise to the family, our promise that we will be following up until the end, and we will not sleep before we know who was responsible about all what happened to Jacinta. What problem is she going to face? We are here to help those Kenyans. We are here to defend.
Watu wa Lebanon mko wapi? You see, baby, baby again. Yes. Hakuna embassy. And wait a minute. No, I'm seeing the comments. Baby anasema hakuna embassy huko. Mary amesema pia consulate alitolewa. Mary Wanjiru. Let me ask you a question, Mary Wanjiru. Who told you the consulate alitolewa? You see, the deputy ambassador wa Lebanon alikuwa hapa. Nilimleta hapa VOO TV. I had to go through so much to bring Kasim here. Kwa sababu you don't get an ambassador. Watch, let me ask you a question. Nyambo mko hapo. Name one person ambaye ameleta ambassador kwa platform yake. Only VOO TV. So it's only VOO TV. It's only here. Na hapa ni wakati tulikuwa na kesi mbaya sana yule msichana ambaye alikuwa amezikwa, alikufia Lebanon alafu akazikwa Lebanon. You saw how that case went. And I don't even want to go back to that. Let's talk about now. Nataka again, sikizeni The deputy ambassador wa Lebanon alikuwa hapa na alisema kinagaubaga. This is exactly what he said. Yes, I'm glad watu kama kina Felista wako hapa. Thank you. Karibuni nyi wote. Na mianga hii makelele mnapatanga huku nje, it don't take you anywhere. People are just there making noise. Mnapiga makelele, mnapiga makelele, mnapiga makelele, but what are you doing to educate people? Si nimeokoa how many Kenyans have I rescued just the last 2-3 months from Lebanon? Ni wangapi nimetoa Lebanon just the last 2-3 months? And how have I done it? Okay, watu wa Lebanon, karibu, karibu, karibu. Na by the way, make sure umeshare hii live stream. Kwa sababu hii segment ya leo specifically ni ya watu wa Lebanon. Ndio muone ile makosa ambayo mnafanya na zile makosa na ile makosa ambayo pia familia zenyu wanafanya, and also these networks in Kenya. So what I'm going to do is, let's compare. Okay? Thank you, baby, baby. Thank you. Flora, again, unaona. And you see again, the lack of knowledge for Flora Juma is what will make you perish. You keep on repeating the same thing over and over and over again. Huku Lebanon hakuna embassy, alafu mateso yapo. It's only God who can help. Job ni mingi sana, pesa ni kidogo, bora wafunge tu watu wasije Kenya. Okay, hiyo part, how that part, I'm gonna leave it to you. That's your choice. But my fellow Kenyans in Lebanon, there's a consulate. Mumekuja hapa, leo tumekuja hapa, this is a VOO TV Gulf workshop. There's a consulate. Now, let me ask you, again, listen again what he said specifically.
Those Kenyans. The consulate is here even to defend the one accused of stealing. The consulate is in Lebanon to defend the one that they are dealing in drugs and dealing in prostitutions. We are
Listen to that part. Listen to that part. The consulate is here to defend even who? Kasim aliongea hapa na it was a very crystal clear message ya kwamba the consulate is there to defend who? Hebu type hapo kwa chat. Tumekuja hapa class. This is a workshop. Sijakuja hapa kuongea peke yangu. I want you to participate in this thing actively. What did he say? The consulate is here to defend who? Type. Type hapo. I won't continue until watu wa type hapo kwa chat vile mnasikia. Because the problem, we also have another problem. People don't listen. So let me ask you again a question. The deputy ambassador wa Lebanon alisema, we are here to do what? To defend who? Okay, English could be a problem. Najua. And let me give you another tip, by the way. Ni ambao mnasemanga kwamba English ni shida, English hii kizungu ni shida. Let me tell you something. Kama uko na smartphone, don't give excuses. Kwa sababu most of you people, okay, you can spend 10 hours on TikTok, you can spend 15 hours on TikTok. You know what? Chukua your smartphone, ingia YouTube, type English classes. You can learn, you can teach, you can learn English for free on YouTube. You can learn, unaweza ukajifundisha Kiingereza for free on YouTube. Go there and type English classes. And all you have to do is you dedicate or you commit at least 1 hour a day, 30 minutes a day, where you just teach yourself English. Hii excuse ya kwamba Kiingereza, Kiingereza, give me a break. It's 2022.
So I'm going to ask you a question. Verako Sisongi, let me ask you a question. Kasim amesema nini? Let me play this. I'm gonna play that part again.
Accused of stealing. The consulate is in Lebanon to defend the one that they are dealing in drugs and dealing in prostitution.
Okay, I'm gonna bring it back.
The consulate is here even to defend the one accused of stealing. The consulate is in Lebanon to defend the one that they are dealing in drugs and dealing in prostitutions. We are
Okay. That's the deputy ambassador. This is not just someone who has no authority, who has no position, who has no status. So let me ask you a question. This is VOO TV Gulf Workshop. Amesema nini? The consulate is here to defend who? To even defend who? Ametaja three types of people. Na wacha niwaambie. If you won't type hapo kwa chat vile amesema, hatusongi mbele. Hii class tunafunga. We perish because of lack of knowledge. The consulate is here to defend Kenyans accused of what? No, hamtaki kuandika. Thank you. What else? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Even those who are accused of those things, exactly, and the consulate will still defend them. Tuendelee.
Defending the girls even that they are facing criminal cases. So why a Kenyan should be afraid from her consulate?
Hapo. Tufikishe hapo. Ametaja that even the categories of Kenyans that the consulate is there to defend. Then amemaliza with the question. So why should a Kenyan be afraid of the consulate? Andika hapo kwa chat. Write that question. Ameuliza swali. And by the way, guys, again, you can find all this content is here on VOO TV YouTube channel, on the Nelson Mike Podcast YouTube channel, on VOO TV, on VOO Television on Twitter, and also on VOO TV TikTok. So why should a Kenyan be afraid? Andika kwa chat. Why should a Kenyan be afraid of the consulate? Thank you. Tuko class. Ask that question. So why exactly, Rebecca Njeri? So why should a Kenyan be afraid of the consulate? So, nirudi hapa niwaone vizuri. The deputy ambassador alituambia kinagaubaga, the Kenyans, they are prepared to defend. Not only those who are in the contract, but also Kenyans who are accused of A, B, C, and D. Wacha niambie kitu moja. And now we'll, because this is VOO TV workshop, VOO TV Gulf workshop. What wa Lebanon? Munisikiza kwa makini. Next question. Ni wangapi hapa wanafanya kazi Lebanon ambao wanajua website ya consulate inaitwaje? Inueni mkono. Ni wangapi hapa? How many people are watching this show today who are working in Lebanon? Mko hapa, kina Vera, kina all these people, nimeona majina zenu hapa. Ni wangapi hapa? Do you know the website ya consulate ya Lebanon inaitwaje? Do you know the address of the consulate? You don't know. You don't know. You guys don't know. Am I surprised? No. Hamjui? Thank you, Mary. Hamjui? Lakini nitaonyesha sahi. Ndio mwelewe. And I'm walking you guys in steps. Ndio mwelewe ya kwamba the reason why you people perish is because of lack of knowledge. But thank you God, I'm here. Hamjui website ya consulate in address ni gani. So let me show you the website ya consulate ni gani. Ndio hiyo hapo. I'm going to make this baby small. Just give me 1 second. Ndio muone vizuri. Kila mtu anasema tu, oh, hakuna embassy, oh, hakuna nini, oh, hakuna nini, oh, hakuna nini. And then you guys are wasting so much time. You're just wasting so much time going to the wrong platforms to cry. So am I surprised that even a big television network like Citizen wanakuja hapa na wanatupatia ripoti ambayo haina miguu wala mikono? So that's the website of the consulate. Ndio hiyo hapo. Tutaanzia hapo. So kwa wale ambao hawajui, and what actually I'm going to do a live demonstration. Nitafanya a live demonstration kama kuna mtu ambaye ako na kesi hapa. We will do this together. So to those who are watching, so let me type in the comment. The website for Kenyans working in Lebanon is www.kenyabeirut.com. Very simple. Very simple. Very simple. Nimeandikia hapo. Nyamboni, I've seen your comment. I like that this is total nonsense. This deputy ambassador is an Arab, and no Arab will speak the truth on social media, but meet them in person, ndio utajua hujui. They are liars. Okay. Nyamboni, I've done 2 interviews, moja na Kasim and 2 interviews with Joseph Saliba. Hizo mambo zote tuliongea hapa, but we'll go step by step. It's easier to complain than to solve a problem. So step number 1 today on VOO TV Gulf Workshop, hiyo ndio website ya consulate ya Lebanon. You never knew, now you know. Na tukikuja hapa, sorry, tukikuja hapa, if you go on, if you come on this web, it's detailed, all the info, the consulate, business, safari. Then hapa kuna contact us. But let me actually read the front page. This website was created to provide you with up-to-date important information about Kenya and our consulate in Lebanon. You can find all information, procedures, and requirements for obtaining Kenyan visas.
Also for the Kenyan community, also, check this out. Also for the Kenyan community in Lebanon, the consulate will be on standby to give you all necessary services as legal or other assistance. Renewal of passports, legalization of documents, or any other services you might need. Scarlett, welcome. By the way, Scarlett, I think I should have you here. Scarlett ako Lebanon. Yes, kujani hapa. So, welcome to the VOO TV Gulf Workshop. Leo naongea mambo za Lebanon. So number one, people didn't know about e website. Now you know. It's right there. But let's stick to what they're saying. And again, by the way, I'm not here to defend them or defend Mwarabu. I'm just talking about the protocol and an institution that has been established to protect Kenyans in Lebanon. Scarlett, I should bring you here. Yeah, Mary, yes. Come here. Okay, let me read that comment here, Mary. Tuko huku Lebanon, dada zetu wanateseka huku. So let me ask you a question. So skizeni hapo. Also for the Kenyan community in Lebanon, the consulate will be on standby to give you all necessary services as legal or other assistance, renewal of passports, legalization of documents, or any other services you might need. So Mary, nikuulize swali. Have you contacted the consulate? Scarlett, can you text me? I'm gonna send you the link and then you can join me here as a guest. Uingie hapa live tuongee hapa. Ni poa nikuwe na, and by the way, kama kuna mtu ambaye yuko Lebanon angetaka kujoin show ya leo tuongee, nitaekea link kwa nini? Kwa comments. Okay? Invite guests. Let me invite Scarlett. Mary, nakuuliza swali. Okay, uko huko na mnateseka. Have you contacted the Kenyan consulate in Lebanon? Yes or no? It's a very simple question. Scarlett, check your WhatsApp. I've sent you the link. You can use that link when you join up as a guest. Mary, I'm asking you. Umesema tuko huku Lebanon. Thank you, Jennifer. Unasema tuko huku Lebanon, dada zetu wanateseka huku. A, hata mjui website ya consulate ni gani, now you know. B, okay, so Mary, you see, that's the point. You guys, I understand why you guys used to fail in class. You know why? Nikiuliza swali, you never answer the question that I'm asking you. You start, I'm not asking you a question to tell me stories. You see, umesemaje, myself, I can't complain, but our sisters wagani, as we talk, oh, but our sister, as we talk, her agent blocked her na anachapwa. So, which means in very simple, the answer to that question will be, Apana, we haven't contacted the embassy, the consulate. Simple. See, the more you love, you guys, you love riding on a problem, on an issue. Yes. Jennifer, thank you. Karibu. Scarlett, I ain't got the whole day. So I've sent you the link. If you want to join, I'll plug you in. You see, I always keep on saying when it comes to like facing the real deal, people just run away. People chicken out. Lakini tuendelee.
Tukuja hapa kwa contact us. Ukienda kwa website ya Lebanon, ya consulate, na hata Kasim aliwaambia alipokuja hapa. This is the contact information. Ndio hiyo hapa, my sisters. Kuna namba ya simu na kuna email, na pia you can fill out the information kwa hii form and say what you're going through. And say what you're going through. Ndio hiyo information hapo. Ndio hiyo information hapo, my brothers and sisters, my sisters wa Lebanon, ndio hiyo information hapo. Namba ya simu iko hapa, email iko hapa, and you can fill out the form, ujaze hiyo form hapo, uwatumie. Uweke jina yako. Sasa tuseme unapitia changamoto, put the information there, choose the country, put your email, and send them the message. But here, there's a phone number. Nyamboni, I want you to go and watch this whole interview with me and Kasim. Alikuwa hapa for 2 hours. Any questions up to now? Watu wa Lebanon, mko na maswali? Kwa hivyo kama unapitia changamoto, A, the consulate says we will do this for you. And B, you go to the website, there's a phone number, there's an email, and there's a form ambayo unaweza ukajaza ukiwaelezea shida yako. There are three different ways of how you can contact the consulate in Lebanon. Na nirudie tena, sijakuja hapa kutetea mtu, but nimekuja hapa kuambia kwamba I brought, again, just for the record, I brought the deputy ambassador, I mean, yes, deputy ambassador wa consulate ya Lebanon, nilimleta hapa. Na akasema, we are here to defend all Kenyans, even those who are accused of A, B, and C. And then akauliza, why should a Kenyan fear the consulate? Nitarudia tena. I'll play this clip again. I'll play this clip again.
We are here to defend those Kenyans. The consulate is here even to defend the one accused of stealing. The consulate is in Lebanon to defend the one that they are dealing in drugs and dealing in prostitutions. We are defending the girls even that they are facing criminal cases. So why a Kenyan should be afraid from her consulate? There's no reason to be afraid from the consulate. The only one who can help her, the only one who can be legally helping her is her consulate. So this is our message for them, Nelson, and for
The family.
the Kenyan sisters here in Lebanon.
Man, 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 man. To everyone.
And our promise to the family, our promise that we will be following up until the end, and we will not sleep before we know who was responsible about all what happened to Jacinta. What problem is she going to face? We are here to help
So, any questions? Kuna maswali hapa? Any questions? Now I can take questions. Nyinyi ambao mnasema kuna wasichana ambao wanapitia shida, kumbukeni ya kwamba there's another big problem in Lebanon. Kuna illegal agencies ambazo zinapeleka wasichana Lebanon. Mliambiwa hapa na Joseph Saliba.
Naona Maimuna anasema niko Lebanon na niko pahali pazuri. Thank you. Kuna wale ambao walipelekwa Lebanon na mabonoko. Na kwa sababu leo ni siku ya workshop. And you will not get these workshops anywhere else. Because some people are occupied with Moshene, with Meheme. That's all you care about. This is VOO TV, and what I do here is grown man content. Something that can help you, something that can transform you, change your life. Now, let me ask the second question. Wangapi wako hapa? And now this goes to wale ambao mnafanya kazi Gulf. Inaweza kuwa Lebanon, Saudi, it doesn't matter. Do you remember the last workshop nilifanya, I showed you how to check if your Kenyan agency is registered with NEA. Do you know how to check if your agency is registered with NEA? That's a question. Share the answer kwa chat. Scarlett, is fine. Don't worry about it. Today is not a day for excuses. As long as you're watching, it's fine. Okay. Okay. Next question. Do you know? Unajua kuangalia kama agency yako iko registered na NEA Kenya? Kwa sababu wengi wenyu mtu agent mtu akikuja hapo aanze mnaambiangwa tu, mnasikianga tu free passport, free medical, free this, free that, free this, free that, free here, free here, free here, free here. That's all you listen to. And then mnasikia 25,000, 30,000, 40,000, 50,000. Hata kuna ingine mnaambianga mpaka mtaenda kulipwa 60,000. That's all you hear. Our people, you perish because of lack of knowledge. Because no one thinks, agency yako inaitwaje? That's the first question you should ask the bonoko ambaye amekuja kukuconvince. Then ukishamuuliza what's the name of your agency, you can check in less than 5 seconds. Unaweza ukaangalia kama your agency iko registered with NEA, the National Employment Association in Kenya. It's very simple. But what you guys do, vile mnafanyanga, mnasikianga tu free this, free that, free here, free here, free here, free here, 30,000, 40,000, 50,000, 60,000. Wengine wanaambiwa mnapelekwa Dubai, mnapelekwa Qatar, lakini kwa document imeandikwa Beirut, imeandikwa Riyadh. You perish because of lack of knowledge. So this is the page ambao unaweza ukaangalia kama hiyo agency iko registered. This is where you check if your agency is registered. Ndio hiyo hapo. All the Kenyan agencies which are registered, this ziko kwa hii list hapo. Ndio hiyo hapo. Nyi ambao mko Saudia na nyi ambao mko Gulf. So let me ask you a question. Those actually, let's do an experiment. Those who are watching here right now, na mnafanya kazi kwa Mwarabu, Do you know if your agency is registered? Yes or no? Hey, Jesus. Tuiguire tha. Tusikilie huruma. Do you know if your agency is registered or not? Kama ujui, eh? Kama ujui, type jina ya agency yako hapa kwa chat. Type jina ya agency yako kwa chat na tutaangalia saa hii. Yeah, watu kake na Nyamboni, nyie mlichukuliwa na mabonoko huko. So again, Scarlett, can you type? Okay, type jina ya agent, type the name of your agency. Give me the correct name of your agency and I will check for you right here in real time. Kama wako registered. Now this is where most of you fail. Again. Na mnafikiria hii mashida ya Gulf itaisha kesho. Do you see the mistake that you guys keep on making? So type the name of your agency, alafu nitaangalia kama they are registered with NEA or not. Na niko very sure, for those who are watching here, over 50% hata hamjui ile agency ambayo mlipelekwa nayo Gulf inaitwaje. I'm 100% sure. Yes, mnaweza mkasema yeah, broker alikuwa anaitwa Kamau ama Kimani ama Wangoi ama Nyambura ama Otieno ama sijui nani, lakini hata hamjui jina ya agency yenu. So nimeshauliza, no one is typing in the chat. Okay, let's start ya kwanza. Tuangalie Al-Shifa. Na ukitype, by the way, make sure umespell kila kitu correctly. Jennifer Morocco, what's the name of your agency? Amjui, hata amjui agency zenyu zinaitwaje. Kino usijali. You have to, people have a lot of time. Okay, so there you go. You see kama hii ya Petronila, perfect. Agency yake it's registered, ndio hiyo hapo. Let me actually make this thing big ndio muone. Give me 1 second. It's registered. Let me show you guys. This is amazing here. It's registered. Unaona hapa inasema foreign and local recruitment. And you see here, it says valid. Kwa hivyo Al-Shifa Investment Agencies is registered. And thank you very much, Petronila Kitonyo. Let's watch to me yours as an example. You see they have all the information. Phone number iko hapo, email iko hapo, and it even says foreign and local recruitment. Okay? And by the way, thank you very much, Afro Spicy, saying this channel needs to grow. Let's support this channel. Thank you very much. If you're new on VOO TV, support, like, subscribe. So the first thing that you should do ni uangalie kama hiyo agency, hiyo ofisi iko registered na NEA, the National Employment Authority in Kenya.
Sikusikia tu free medical, free passport, free this, free here, free here, free here. Oh, 40,000, 30,000, 50,000. Ukisikia tu hivyo hata kichwa chako haifikiri vizuri. You don't even check the specifics. You don't even do your due diligence. That's why you find all this nonsense. Oh, agency, agent ali block, tulitukanwa, sijui tulifanya nini. The next one taangalia, wacha niangalia Al-Shifa. Wacha kwa niangalia ya Al-Muntaz Agency. Al-Muntaz. Let's check Al-Muntaz. Unaona kama hii Al-Muntaz, it doesn't even exist. Helen Obogi. Hakuna agency kama hii kwa system. Yeah. And I like the honesty of you guys. People like Maimuna Aga. Aya, ujui agency yako? Awesome. That's great. Scarlett Merab, you don't even know your agency. Sasa hebu angalia kama hii Al-Muntaz, it's not in the system. Helen, unaambia watu kuna agency lakini hata angalia, it's not even in the system. It's not in the system. Mimi niliwaambia, I'm here to make an impact. This is grown men, grown women YouTube. If what I'm doing is not making an impact or is not educating my community or my people, I'm losing my time and I don't have time to waste. And this is what will always make VOO TV stand out. Helen Obwogi, if you never knew, now you sasa unajua. Agency yako, it's not even in the system. Na hizi ndizo unapatanga ni zile agencies ambazo NEA wali revoke licenses zao, but still wana operate undercover. I think kuna ingine nimeambiwa niangalie ingine, niangalie Al-Shifa. Oh, hapana, si Al-Shifa, kuna ingine imetajwa hapa. Scarlett, I thought you'd say you don't even know what your agency is called. But I'll put in the Al Wa. Don't just guess names now. Al Watania. Oh, surprisingly, yes. So Al Watania Agency, let me come over there. Al Watania Manpower Limited, iko hapo, and they are valid. Kwa hivyo hii agency, it's in the system. Hii agency iko kwa system ya NEA. So if anything happens to you, you can contact NEA directly. You can contact NEA directly. Kitu ika happen ukiwa pahali ulipo, you can contact NEA directly. So tuseme like now familia yako Kenya, wapigie NEA simu, waseme hey, msichana wetu alisafiri na Al-Watania Agency, anapitia shida, our respond, what do we do? That's even how me personally I solve these cases. Helen Obwogi, yes, ita Yesu, but now if you never knew, now you know. Nani mwingine? Anybody else? Again, welcome to VOO TV Gulf Workshop. Yeah, exactly. You see, angalia mtu kama Damaris. Ui, sasa sisi wa everything free. Tuende kulilia wapi? Niko kwa shida, sijui agency. Where do we start?
Na wakati tulikuwa hapa tukiongea mambo za Lebanon, hata Joseph Saliba aliwaambia kuna agencies wao wenyewe, his organization inajaribu kupigana na hizi agencies ambazo ni illegal Lebanon. They know they have that problem. They know kuna hiyo shida. So mtu kama Damaris, my sister, ukipata shida utaenda kwa nani? Wewe utaenda kuambia ni wewe ni wa nani? Wacha niangalie hii ya Destiny imeitwa nani? Let's take one more. I mean, just keep on. Nitaangalia, we have time. Okay, ati inaitwa nani? Destiny Valor? Destiny Valor? Is it like na Damaris will make sure, hapana, Jennifer, hebu make sure umespell vizuri. Not just because like hii jina haiko. It even looks funny to me. Kwa hivyo hebu type vizuri. Destiny Valor, if I put it, kuna kitu kama hii kwa system. Usianze ku we Jennifer, usianze ku don't make any guesswork, eh? Kama ujui ujui. Don't start just throwing names around. So hata hiyo yako inakaa tu, hata just looking at the name, this is fake. But hakuna kitu kama hiyo kwa system. It's not there. Anybody else? And this is the biggest problem. Yeah, angalia. Leonida Alfayo, exactly. Ujue agency inaitwaje, unajua tu jina ya ule mtu ambaye ya broker. Kuna broker na agency. Na wengi wenyu mnajua tu broker, amjui jina ya agency. Amjui. Our people, you perish because of lack of knowledge. Na wacha hata nyinyi, especially nyinyi ambao mko Kenya, make sure you're watching this. Make sure ndio either wakipiga mlango, broker akipiga mlango. And let me demonstrate to you guys. Kama ingekuwa mimi niko Kenya, Bonoko amekuja, broker amekuja, agent amekuja, ambia, hey, kuna kazi Lebanon. Okay, good. Kuna kazi Saudia. Okay. Kuna kazi whatever. Okay. You know how they come. You know how they approach you. Oh, hapa hakuna kulipa anything, tunakulipia ticket, tunakulipia medical, tunakulipia kila kitu. Okay? Mpaka passport tutakulipia. Okay? Na mshahara itakuwa ni 20,000. I'm just giving an example, yeah? So, me, if I was in your shoes, the first question I will ask is, okay, ofisi yako inaitwaje? Niambie jina ya ofisi yako. Ofisi yako inaitwaje? Oh, okay. Si niko na simu hapa. So I can check everything in real time. Okay, sawa, okay. Then that's when you come here. Be smart. Naambia, okay, tafanya hivi. Nimesikia vile umesema mambo za hii ofisi yenyu na kusafiri. Wacha niangalie vile ofisi yako inaitwa. So let's say nikuja hapa ni type kama I like using Al Suwaidi kwa sababu si nimesaidia Evelyn Kanzo aokolewe Saudia last, amerudi last week. So what we do, see, office yake ilikuwa ni gani? Al Suedi. Unakuja hapa unaangalia, oh, Al Suedi wako hapa ndani, the agency is registered. Oh, okay. So wewe ukiwa kwa ground unajua ya kwamba automatically unajua ya kwamba ile ofisi ambayo unasafiri nayo it's registered by the National Employment Authority. Make sure familia yako imejua. Make sure bwana yako amejua. Kwa wale wanawake ambao wanatokanga tu, mtu anatoka tu ameenda hata ambii mpaka bwana yake. Unajijua mko huku. Sitaanza kuchoma leo. Lakini unahakikisha kwamba familia yako inajua, mamako anajua, babako anajua, bradako anajua. Wapatie all that information before hata utoke Kenya, before hata upande ndege. Next, contract yako. Make sure ya kwamba a copy of your contract pia iko na familia, pia iko na bwanako, pia iko na your siblings, pia. Helen, I think I've, but anyway, let me do it for you. I know this company. So niangalia Fregis. Yeah, I've done hao najua. Ndio hiyo wako ndani. You can see this one right here. Ndio hiyo wako hapo. You see that it says valid right here. Status valid. And like I'm telling you, hakuna, listen, you can go and then kwa hizo TikToks and then kwa hizo other YouTube channels, go. You will not find, when it comes to kuelezea mambo za Gulf, you will not find a platform that is doing it in this format. None. None. You will not find any other platform that is doing, that is presenting information the way I'm doing it. None. Zero. You will not find any other platform ambayo wame invite ambassador. No, you will not find. Stop wasting your time. Stop wasting your time focusing on nonsense. So Helen Obogi, ndio hiyo. Fragile is right. It's in the system. Okay. Anybody else who needs some help, who needs help tukiendeleaga, aseme tafadhali. So far so good. Hii workshop inaendelea vizuri. Hii workshop inaendelea vizuri. Kitonyo, Petronila, thank you very much. Okay. Wale ambao wanaandika hapa nadai help, don't just say nadai help, just type. Kazi ni mingi, masaa ni machache. Just say kama ni wewe Esther ama whoever, just type what you're going through. Wale ambao wako hapa, even the other viewers, kuna watu ambao wako hapa, kina Scarlett wako hapa, they are here, they are whether yuko hapa. I have people who can also communicate with you as I'm presenting this class. Okay. Now, angalia, and let me show you what the other biggest mistake mimi hudeal nayo kwa hizi simu zangu kila wakati. Ofisi hainisaidii. HD.
Ofisi inaitwaje? And by the way, juu amesema ofisi haimsaidii. Hebu tupatie jina ya ofisi ya Kenya. So this is the problem I'm back now. Let me print that on the wall. Ofisi hainisaidii. Ofisi inaitwaje? What's the name of your office? Thank you, Damaris. I've seen your comment. And again, if you're new on this platform, if you're new here on VOO TV, like, subscribe, share. You see, like now, so HD, we are tunagojea. Umesema ofisi hainisaidii. So give us, utuambie ofisi inaitwaje? Ofisi ya Kenya, utuambie agency inaitwaje? So tuanzie hapo. I think kuna mwingine pia, palikuwa pia na Esther Wairimu. So HD amesema ya kwamba 5 months sijalipwa, boss wangu alienda na paper na passport. Na uko wapi? So first of all, how comes you're working for 5 months bila kulipwa? Your contract yako inasema on this date is when you get your payment. So how do you, Mwarabu unaka, my sister, let me tell you this. This kind of stuff, this is what I don't even deal with. Mwarabu, umemfanyia kazi, uko na contract ambayo inasema when you're supposed to, what, uko na contract which clearly states when you're supposed to get your payment. Una ulipi mwezi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. My sister, ikifika ni hapo, Mungu nisaidie kunyamaza. Na uko nchi gani, by the way? How do you even do that? Si nyinyi wote mko na contract? No, HD. And let me use this as an example. HD. My sister, kazi ni mingi, masaa ni machache. Acha kutupatia story sasa. Let's get to the specifics. Agency yako inaitwa aje na uko nchi gani? You see, you already jumping into and stuff like that. Hata kama nilikuwa na communicate naye kwa simu, I will not even listen to you right now because I have other stuff that I'm doing. Okay, when you report, kama wataka kuripoti kafiri useme uko na shida, agency yako, office yako inaitwaje? What's the name of the agency na uko nchi gani? Now, Wadhoidi, we are following this case together. Which country? Hata hatujui ni country gani ako na hatujui which name of the agency it is. So how do you get help with that? Where do you even start? Na anasema hajalipwa for miezi mitano. So HD, KKDK, HDN, DMFM. Thank you, Rab Nyawira. Thank you. Do you see? Do you see the kind of, this again is the kind, this is the kind of, and excuse my French, but again, this is the kind of nonsense that our people are covered in. Poleni. We perish because of lack of knowledge. Huyu ametuambia, amesema hajalipwa miezi 5. Kafiri alibeba passport na makaratasi. Ameanza kuongea mambo sijui za bibi yake, mke wake, sijui nini. I just asked a very simple question. What's the name of your office yako inaitwaje? Na uko nchi gani? Peris Kinodia, thank you. Monica Mbone, my sister, thank you. Na sasa amenyamaza hivyo. Hiyo story imeisha hivyo.
Nyamboni. Hiyo story imeisha hivyo. See, she has told us, na wamejaa huku. And I repeat, nyinyi ambao mko huku, kazi ni mingi, masaa ni machache. Nimeuliza huyu mtu ambaye anasema ako na shida, agency yako inaitwa aje ya Kenya na uko nchi gani? Those two questions hakuna hajajibu. It's been like 10 minutes. Do you think we have all day? You think you're the only person who's crying about being going through stuff? When you come to VOO TV, I don't have time for stories. Sorry. Kuja useme, hey, Nelson, VOO TV, ofisi yangu ambayo inaitwa XYZ hainisaidii na ninapitia ABCD. And by the way, here is a copy of my contract. Angalia information yao. So within 2-3 minutes, I can check very quickly. I can check whether the agency is registered. I can check very quickly. No, it's fine. It's fine. Actually, I like whether she's faking it or not, or it's whatever, it's a bot or whatever, it's fine. Okay? So, kumbukeni tulipokuwa when I was starting this live stream, nilisema aje, kuna watu hawajui, kuna watu hata hawajui of agency yao inaitwa aje. You don't know the name of your agency. And you said yes. Over, listen, I've been doing this for 7 years, right? Over 50% ya wale watu huwa wanakuja hapa kuniandikia kwamba wanapitia changamoto, they don't know the name of their agency. Na hata ukiuliza mtu, uko na copy ya contract? Sina copy ya contract. And do you wonder why we perish? Or do you wonder why you people perish? Because of lack of knowledge. It's because of lack of knowledge. Hey, but let me give a perfect example. Like, let's say if I was here talking about Samidoh and Karen Nyamu, huku ingekuwa ni makelele tua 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 tua, ingekuwa ni makelele tu. Eh? Nonsense. Yes, I do understand we are living in what I call the consumer economy. But folks, Nyamboni, umesema mi sijui agent yangu, but ikifika kwa salary haiwezi. See, you don't even know your agency inaitwaje. So what was I saying? We're living in what we call the consumer economy. So there are those headlines that attract. We all jump on it, to the drama, the chaos. Okay? Like here in America, it's people love the chaos. They love the drama. They love it. They chew it like cake. When it comes to VOO TV, if I'm walking in my purpose, I walk in my purpose. Kama what I'm coming here to present is not going to make impact on anyone, on one person on this broadcast, I'm wasting my time. So why should I even come here and do it? All my content that I bring here is long form content, 1 hour, 19 minutes, 2 hours, 1.5 hours. I can sit here every single day and produce 300 broadcasts a week, which is long form.
I'm here to educate, kuelimisha watu. Kwa hivyo sasa watu wa Lebanon, let's go back to watu wa Lebanon. So let's do a summary. Watu wa Lebanon, tuanzie na ndio hiyo. Let's website ya consulate iko hapo. Tufanye summary. It's right here. Or should I do like here? Website ya consulate ndio iko hapo. kenyabeirut.com. Next, if you want to watch the video, guys, again, you can follow VOO TV on TikTok, right here. VOO TV TikTok, there you go. It's right there. VOO TV YouTube iko hapa, subscribe. The Nelson Mike Podcast YouTube channel iko hapa, ndio hiyo. VOO TV, VOO Television on Twitter, ndio hiyo. Facebook, kuelimisha watu. Ukielimisha watu, if people have the knowledge, you will not perish. Kama say, I can tell you, for example, ndio ujue, Fidelis Ndongo anasema, hello Nelson, niangalilie J, it's J Horizons. Na so like vile umeandika, it's wrong. That's wrong. For example, I know this agency. E agency, the license was revoked. It has not been renewed. Now, ndio uone what I mean. Give me 1 second. Nikuja hapa. Let me share, ndio muangalie. Kama sasa unaona kama hii ya J Horizon, J Horizons. Na si, umesikia Fidelis, si J Horizon. Wacha kushrab hapa. Horizon. Yeah. It's right here, J Horizons. Let me pull that for you. Thank you, Rebecca and Jerry. Unaona, they don't even exist in the database. Awako. They used to, but they don't anymore. There's nothing here. Anna Wesonga, nimesema tumwangalia yako inaitwaje? Suleiman Pojo. Now again, some of these spellings are looking weird. Lakini wacha niangalie. Make sure umeandika vizuri. So, but anyway, let me just type in Suleiman. You can even just type in the first name, Suleiman. This is not in here. Awako. They're not here. It's crazy. Do you see the kind of discoveries you have to make? You have to make here? Huh? Here iko Suleiman Pojo Agency. Brenda amesema nimwangalilie gani? Manpower. Yeah, this agency, Manpower, they have like 100 and E agency. I spoke about it here. We spoke about it, as you can see. E agency, their license expired back May. Kuna watu wako na agency ambazo license zili expire May last year but one na hata hawajui. Na wako hapa tu akisema tu wako na agency. So ukiona kitu iko red, you know what that means.
Jesus. Yeah, Nyamboni wewe nakujua. Wewe ni wale wa mliambiwa tu free this, free this, free that, free this, free this, free this. Alafu ukasikia 50,000. Hata ukuuliza swali lingine ukapanda ndege. Jennifer, Mungu akushikilie. Haya, atakushikilia. Atakushikilia. Nitakuwa nafanya hii workshop, especially starting from next, as we go on to 2023, 30% or 40% of my content here will be workshops, seminars. And it's not just about vote at Mambo za Gulf. No, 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 no. We jump, I'll broaden. My scope will be broad. I will diversify on the topics. Come and say, for example, let me ask you a question. Like now, for example, when it comes to digital marketing, artificial intelligence is now the main thing. Like that's what I've been focusing on the last quarter of 2022, and moving on to next year, I'm going all in because the world is changing. I know nikianza kuongea hivyo mtasikia ni kama naongea ki-Chinese to some of you guys. But artificial intelligence is now the key thing. I'm using artificial intelligence to leverage my digital marketing company. That's what I'm using. We are now transcending. We've now made that change. Technology is advanced, and now we have artificial intelligence, which we are using, or we are leveraging artificial intelligence to grow our businesses. So that's the kind of stuff nitakuwa naletea hapa. So be prepared. Yeah, be prepared. Be prepared to learn. Read books. Do your research. That will help you grow. Hata and wacha niwaambie, hata kama unafanya kazi ukiwa Kadama, as long as you have this smartphone, this is your road to success. This smartphone can change your life, but only if you are ready to learn. Am I clear? So nitapatia 5 more minutes. Wale ambao wako na any question ya kuangalia, if you have any question, we have 5 more minutes. Meanwhile, let's take a commercial break and let's watch this case again ambayo iliripotiwa kuhusu msichana ambaye ako Lebanon and see how Citizen did a poor job kuripoti hii kesi. No mention of the name of the victim, no mention of the name of the agency. This is poor journalism.
Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, mbali na hao ni kwamba familia moja iliyoko mtaa wa Langas mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, inahofia maisha ya mwanao ambaye wanadai anapitia mateso nchini Lebanon. Msichana huyo alisafiri nchini humo kusaka ajira, ila sasa anadaiwa kudhulumiwa na mwajiri wake. Na kama anavyoarifu John Wanyama ni kwamba familia hiyo inaililia serikali kuisaidia kumrejesha msichana huyo nyumbani.
Lea Nyawira inaishi kwa hofu kuwa huenda mtoto wao akapoteza maisha nchini Lebanon iwapo hatarejea nyumbani haraka iwezekanavyo.
Na huyo mtu amepiga hii mtoto mpaka naumiza. Mtoto anasema naumwa na kifua na tumbo. Sasa tunaona kama hakuli chochote. Sasa naomba usaidizi, mnisaidie mtoto yangu arudishwe.
Lebanon mwezi wa 6. Akianza hiyo kazi alianza na kuteswa, akacomplain kwa maagent wake lakini hawakumsaidia. Alikuwa anapewa chakula imelala, imeoza, hadi chai. Keki Keki akipewa asubuhi anapewa yenye imeharibika, mkate anapakiwa Blue Band yenye imewekwa mate.
Mwajiri wake anasema atamwachilia mama huyo iwapo tu atarejeshewa shilingi 200,000, pesa anazodai kumlipa wakala aliyempeleka Lebanon.
Amekuwa nyeusi na ni mtu ni brown, akavalishwa kwa kitu ingine kubwa. Tuliongea tu kidogo, hata si kusema mengi, akanyang'anya, akachukua simu.
Sababu anapigwa huko na anateswa, hata chakula ananyimwa. Na maagent hakuna chenye wanatusaidia. Ya mwisho walituambia twende kwenye tunataka. Jua wanajua hakuna chenye tutawafanyia, hatuna uwezo.
Msichana huyo alikamatwa na polisi na kurejeshwa kwa mwajiri wake baada ya kutoroka.
Akicomplain kwa maagent wanasema bora ajepigwa. Sasa ilifikia point akaamua kujitetea, akatoroka, wakamshikia kwa gate.
Mimi sikujua ati iko watu wanatesa watu. Najua sasa sisi hatunaanga kitu ya kuweza kujua naye. Na yeye alienda kusema, aliniambia anaenda kutafuta kazi.
Juhudi zao za kutafuta msaada kwa afisi za serikali na wakala aliyempeleka mtoto wao Lebanon, ambaye ni tegemeo kwa familia hiyo, zimegonga mwamba. John Wanyama, Runinga ya Citizen, Kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, tunatumai kwamba kilio chao kitaweza kusikika.
A full report. Hakuna kutaja jina ya ofisi, jina ya victim hatujui. Just a story. That's pathetic. That's pathetic. That's pathetic. Ukweli ama si ukweli? Peris Kinothia, nimeona comment yako. Nelson, talk to our families back at home to take us slow and at least look after our kids vizuri. Like most of us are, I know depression is finishing you guys. Talk about depression. Niko na breaking news kutoka Saudi Arabia. Nimepokea video ya msichana ambaye, this just came in right now. Ako kwa hospitali Saudi Arabia. Anataka okay, my phone was ringing. Kuna nimeletewa hii, nimetumia hii video. I want us to watch it, wacha to watch hii video. Let's watch this video together. Meanwhile, Emma anasemaje? Ikama yangu ilisha expire this year but boss wangu haja renew ikama yangu, naweza enda home kweli? Emma Otieno, again, that's why uko na ofisi, the office is there. Ofisi yako inaitwaje? You tell the office, communicate with the office, communicate. That those are the things you have to always have ready. Okay? Again, kazi ni mingi, masaa ni machache. Kuna mtu ameuliza niangalie agency Fastest Manpower. Fastest? You know, even like those names. Let me angalia. I'll just type fastest niangalia kama kuna something will come here. No, there's nothing like Fastest Manpower. Who is Esther Wairimu? Are you sure hii ni jina? Okay. Aki vitu zingine, I think like some of this stuff you guys are just either you're doing some guesswork or anyway, Esther Wairimu, just FYI, kuna kitu kama Fastest Manpower kwa system. I want us to look into this one case ambayo imenifikia tu sahi. Inasemekana huyu mwanamke ako kwa hospitali Saudi Arabia. Let me see if we can do this real quick. Let me open the video. Let me open the video. Tuangalie. Inasemekana, yeah, we'll watch this right now. Huyu mwanamke naambiwa kwamba huyu mama ako King Fahad Hospital, very sick. Oh yeah. Ati alienda Saudi Arabia 2012. Anaitwa Lilian Wanjiru Kinyanjui from Kiserian, Ngong.
SMS thibitarĩ ĩtagwo King Fahad, nĩ wanyita King Fahad. Na rĩu rĩ, andũ kaingĩ ngoragwo WhatsApp na thimũ rĩngĩ nĩ ũragwo ndiigue kana rĩmwe ngaremwo nĩ kuoya thimũ ĩndĩ na andũ aya na mandagĩtarĩ kwaria mandũmĩre voice WhatsApp.
Wacha tuangalie huu mama.
Mahe namba ya WhatsApp nĩyo njega. Rĩu rĩrĩ, tũ thaa ici nĩ thibitarĩ ndĩraingatwo thaa ici nderwo nyume ndiuma na thĩna nyume thiĩ kũ ndaiga ndĩ mũhonu nyume nyinũke na niĩ ndienda gũthiĩ nyũmba tondũ nyũmba rĩu na andũ me mawĩra.
Nasikia anafukuzwa, ati anafukuzwa kwa hospitali.
Niĩ ngũigua tondũ ndĩraingatwo thibitarĩ thaa ici mwana witũ thibitarĩ maranyingata thaa ici ona nginya nĩmetĩte nginya thigari.
Jesus.
Nĩmagie ũrĩa ngwĩka ma Ngai nĩmagie ndigũrĩra turwo ma niĩ kwĩta stroke na ngoro nĩguo kwĩna heho ma gũkũ mwana witũ. Ngai ndĩraigua ũrĩa njĩra nyinũke ma marenda kũnyinũkia aya matigũnyinũkanagia atĩa aya maranjĩra megwĩta borithi cindoe tarĩki nyitũ niĩ nĩndakĩrĩ gũtindĩkĩra kuona heho ĩno na mwĩrĩ wakwa ti mwega nĩwona.
Alright, ni yeye anaongea. Let's have a look at this. This is a new case. Hii case nimepokea tu saa hii. This is breaking news right here on VOO TV. Let's watch this video of Wanjiru. So, huo ndio Wanjiru, our Kenyan sister in Saudi Arabia. Na ninaambiwa ako vile naelewa ni ako na stroke. Okay. So that's breaking news right here on VOO TV. Lilian Wanjiru Kinyanjui, she traveled to Saudi Arabia back in 2012 from Kiserian Ngong. I will look at this case nikimaliza show ya leo. Ndio nawaambianga for you guys to understand, nikiambia watu kazi ni mingi, masaa ni machache, mnaweza kunielewa. Every single second there's something that is showing up on my phone. Simu yangu huwa ilali. And we look at this. This is crazy. Kuna comments zimeingia hapa ni wala. So Scarlett ako Lebanon, so many comments zake. Yeah, mtu kama Fidelis naona kama hiyo agency yako ambayo unasema uliuliza. So this one, they just don't exist. This is crazy. This is crazy. Make sure tafadhali umejua agency yako inaitwa nani if you don't know the name of your agency. And number two, check in the system kama wako registered with NEA. Let's start from there. Let's start from the basics. Otherwise, mtakuwa mnajipata na hizi mashida. Unapata mtu amesafiri na agency yake haiko registered, ama wengine pia unapata the license was revoked. And you've seen some perfect examples. Wengine hata agency zao zile ambao wanasema walipelekwa nazo are not even in the system. Na ukipata shida utaenda kulilia nani? Utaenda kulilia nani? Who will help you? Who will help you? Okay? So this has been a very, very interesting session today. Mungu awabariki.
You guys have a good evening. Remember, VOO TV, we are all the primetime shows are live streaming 24 hours. 24 hours, 7 days a week. Nyambo mko hapa. Don't start saying the year is over. Mwaka haijaisha. Don't get lazy. Ukisema mwaka imeisha, mwaka haijaisha. The year is not over yet. There's something that you can do today. There's something that you can do right now that can change your life. Don't stop singing like what everyone is saying. Oh, mwaka imeisha. Yeah. Then you get lazy. You have 2 days left. And you can change. There's a decision which you can make right now that can change your life. But not only your life, but the life of your children and their children's children. Let me give you some motivation. Pick up the books. Do your research. If there's something that you want to change about your life, do it right now. Stop singing the song like everybody else that the year is over and you get lazy. Do it right now. Who am I talking to? Who am I talking to? Oh, are you unhappy with your bank balance? Stop saying the year is over. Do something right now. You can change your life right now. You can change your life this second, right now. I'm encouraging you to finish the year strong. I'm encouraging you to finish the year with power. I'm encouraging you to finish the year with high energy. Who am I talking to? Stop saying, oh, mwaka imeisha. Yeah, tunangoja next year. And by the way, let me give you a secret. And this is something which I do personally. Mi mwaka yangu huwa haishi the 31st of December. Mi ikifika August, the 1st of August every year, my year is over. So everything that I'm doing between August and December is for the coming year. That's my personal secret. Kwa hivyo mimi ukiniambia ati mwaka inaisha in 2 days, I'm like, no, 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 no. Mimi mwaka yangu iliisha the 1st of August. I've been living 2023 for 4 months. So don't be like, oh, mwaka inaisha in 2 days. No. And I want to encourage you guys, especially you guys who are on VOO TV, who come here on this platform. I want you guys to start diversifying. Start diversifying. Everything that you're doing, diversify. Everything that you're doing, diversify. The power of compound interest. Compound interest is the ninth wonder of the world. Everything you're doing, diversify. Increase your channels of income. Increase your channels of revenue. Increase your businesses. Create new businesses. Create. Create. The world is changing too fast. Mujue sasa tukiingia next year, kama like now, though, let me give you some quick nuggets. Next year will be a recession. So economically, you know what that means. Recession will be officially declared. I mean, it will be officially declared we're in recession. The stock market will plummet. The crypto market is already crashed. The prices for commodities and gas will keep on rising and going up. Unemployment will increase. But on the same token, technology is getting better. The blockchain technology is getting better. The artificial intelligence is getting better. So how are you using those elements How will you use those elements to make your 2023 the best year of your life? VOO TV workshop. Hapa itakuwa tu ni knowledge, knowledge, more knowledge, more knowledge. That's what I'm focused on. Classes, classes, classes. That will be my entire focus for 2023. So I hope leo mumeweza kuelewa, mumeweza kusoma a thing or two. Watu wa Lebanon, mnajua what the website ya consulate, mnajua how to contact the consulate ukiwa na shida. You know now and now, nyamba mko Gulf, you know how to check if your agency is registered or not. If you have any question, just drop a comment. But meanwhile, tuendelee. I'll see you guys. I'll see you. I'm here every hour. VOO TV primetime shows, live streaming 24 hours a day, 7 days a week. Okay? Thank you very much. And wacha tumaliza hii show by showing this piece of poor documented journalism by Citizen TV kuhusu a victim in Lebanon.
Citizen, Nairobi.
Na mtazamaji, mbali na hao ni kwamba familia moja iliyoko mtaa wa Langas mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, inahofia maisha ya mwanao ambaye wanadai anapitia mateso nchini Lebanon. Msichana huyo alisafiri nchini humo kusaka ajira, ila sasa anadaiwa kudhulumiwa na mwajiri wake. Na kama anavyoarifu John Wanyama ni kwamba familia hiyo inaililia serikali kuisaidia kumrejesha msichana huyo nyumbani.
Lea Nyawira inaishi kwa hofu kuwa huenda mtoto wao akapoteza maisha nchini Lebanon iwapo hatarejea nyumbani haraka iwezekanavyo.
Na huyo mtu amepiga hii mtoto mpaka naumiza. Mtoto anasema naumwa na kifua na tumbo. Sasa tunaona kama hakuli chochote. Sasa naomba usaidizi, mnisaidie mtoto yangu arudishwe.
Lebanon mwezi wa 6. Akianza hiyo kazi alianza na kuteswa, akacomplain kwa maagent wake lakini hawakumsaidia. Alikuwa anapewa chakula imelala, imeoza, hadi chai. Keki akipewa asubuhi anapewa yenye imeharibika, mkate anapakiwa Blue Band yenye imewekwa mate.
Mwajiri wake anasema atamwachilia mama huyo iwapo tu atarejeshewa shilingi 200,000, pesa anazodai kumlipa wakala aliyempeleka Lebanon.
Amekuwa nyeusi na ni mtu ni brown, akavalishwa kwa kitu ingine kubwa. Tuliongea tu kidogo, hata si kusema mengi, akanyang'anya, akachukua simu.
Sababu anapigwa huko na anateswa, hata chakula ananyimwa. Na maagent hakuna chenye wanatusaidia. Ya mwisho walituambia twende kwenye tunataka. Jua wanajua hakuna chenye tutawafanyia, hatuna uwezo.
Msichana huyo alikamatwa na polisi na kurejeshwa kwa mwajiri wake baada ya kutoroka.
Akicomplain kwa maagent wanasema bora ajepigwa. Sasa ilifikia point akaamua kujitetea, akatoroka, wakamshikia kwa gate.
Mimi sikujua ati iko watu wanatesa watu. Najua sasa sisi hatunaanga kitu ya kuweza kujua naye. Na yeye alienda kusema, aliniambia anaenda kutafuta kazi.
Juhudi zao za kutafuta msaada kwa afisi za serikali na wakala aliyempeleka mtoto wao Lebanon, ambaye ni tegemeo kwa familia hiyo, zimegonga mwamba. John Wanyama, Runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.
Naam, tunatumai kwamba kilio chao kitaweza kusikika.